Ukiitisha pesa, ukimwomba mtu pesa akikunyima, usianze mambo ya oh, hakuna ijuae kesho. Mimi naijua kesho, kesho ni juma ngapi? Kwani wewe hujui? Acha habari za kipumbavu, pesa inatafutwa, pesa iombwi. Unapomwomba mtu pesa asipokupa, asipokupatia, huenda huwa anakupatiaga. Hajakupatia kwa siku moja, unakuja unageuka eti oh, hakuna ijuae kesho. Kuna mtu asiyejua kesho? Mimi kesho yangu naijua ni kubwa kuliko leo. Uendelea na upumbavu wako, endelea kuitisha fedha, unaitisha do for free. Usipopewa eti hakuna ijuae kesho. Mimi naijua kesho yangu. Tena masuala ya kuwa omba omba. Mwanaume unakuwaje omba omba eti oh, hakuna ijuae kesho. Mimi kesho yangu naijua. Mimi kesho yangu naijua. Kwani kuna mtu ambaye aliwahi kujua kama mimi nitakuja kuwa hivi nilivyo leo? Kuna mtu aliwahi kujua kwamba nina uwezo wa kuwa na maisha nilionayo leo? Hakuna mtu alijua. Wote walishaniandikia kwamba oh, chifu itafikia time atachoka, ataishiwa. Lakini kila siku ananiona anabadilika na kuwa mtu mwingine tofauti na nilivyokuwa. Eh? Kila siku nikiamka, nikifunua pazia tu naiona CBD, yani naiona Kenya, naiona kwa chini hapa, hii hapa. Yaani watu wote wako chini yangu hapa. Wote wako chini yangu hapa, nawaona hawa hapa. Kuna mtu aliyewahi kutegemea kama mimi naweza nikaishi haya maisha? Hakuna. Hata ndugu zangu wenyewe hawakuwahi kuamini kama mimi naweza nikaja kufanikiwa, kwa sababu wao washalizika na umaskini wao. Hata wewe unayetizama hii video, huenda familia yako haiamini katika kile unachokifanya. Mke wako haamini katika kile unachokifanya. Watu wanaokuzunguka hawaamini katika kile ambacho wewe unakifanya. Lakini wewe kama unaamini kwenye kile unachokifanya, endelea kufanya, kwa sababu vision yako wewe, maono yako wewe ni tofauti na maono ya mtu mwingine. Ndio maana baba yako maono yake ni tofauti na ya kwako. Baba yako maono yake yamemfikisha kukwama kama alivyokwama. Kwa hiyo usije ukataka ufate ushauri wa kila mtu. Pia mimi kuna muda nikikushauri, sio lazima ushauri wangu uchukue uutumie. Kuna muda ushauri unaupokea alafu unaachana nao. Si kama unaelewa. Mimi huwezi ukanishauri huna hela. Na ninarudia tena, kama huna hela ina maana huna akili, kwa sababu akili zako hakuna kitu nafanya. Sisi wenye akili ndio unatuona tuko hivi kila siku. Wote endelea kusema oh, wanaigiza maisha. Igiza wewe. Mwaka wangapi huu tunaigiza maisha? Eh? Mwaka wangapi tunaigiza maisha? Hii ni Kenya, naiona kwa chini. Hii hapa. Naiona kwa chini hii hapa. Sijui kama tunaelewana. Ni mwaka wangapi huu toka nimeanza kuigiza maisha? Naomba tuigize wote basi kama ni rahisi. Ha? Kwa wale wanaoijua location, unahisi ni wapi hapa? Hapa ni wapi? Mwalimu wangu wa huko shule ya msingi, sijui sekondari, sijui wapi, sijui uko wapi sasa hivi. By the way, endelea kufanya unachokifanya, umenifanya kuwa hivi nilivyo, umenipa knowledge, umenipa akili by the way. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa kukusii siku ya leo, kama wewe ni kijana, kama ni kijana unaamini katika unachokifanya, basi usisikilize watu wazima au kusikiliza wazee, kwa sababu wao muda wao ushaisha. Sasa hivi ni generation yako. Familia yako ambayo utaitengeneza ni muhimu kuliko familia uliyotokea. Yaani familia uliyotokea haina thamani kama familia ambayo wewe unaitengeneza leo. Na familia yako unaitengeneza kwa staili gani? Unataka watoto wako waishi maisha ya kimaskini kama unaoishi wewe? Unataka watoto wako waendelee kuteseka kama wewe unavyoteseka? Unataka watoto wako waendelee kuishi maisha ya kichokola kama ulioishi wewe? Sio wakati wa kuwatesa watoto wako. Huu ni wakati wako wa kubadilika. Nimesema hivi, ingia Google, andika Chief Godlove VIP. Chief Godlove VIP. Chief Godlove VIP. Ukiandika Chief Godlove VIP utaingia hapo kwenye page, kuna website. Hiyo Chief Godlove VIP usiandike TikTok, Insta wala wapi. Nenda kaandike kwenye browser ya Google. Andika Chief Godlove VIP alafu nisome pale unijue mimi ni nani, nafanya nini na ninaishije. Watu wengi wanatamani kujua utajiri wangu umetokana na nini, lakini hawajui kwa sababu hawataki kunifuatilia. Kama ni mmoja kati ya mtu unayenifuatilia huko Kenya, huko Uganda, huko Mozambique, huko Rwanda, huko Congo, huko popote pale, huko USA, wakati wako wa kubadilika au wa mafanikio ni leo. Ingia Google, andika Chief Godlove VIP, utakutana na investment zangu, biashara zangu, utakutana na foundation zangu, utakutana na media zangu, yani utakutana na vitu kibao, na utakutana na maelekezo ya wewe kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu Direct. Kama unataka kuendelea kuishi maisha ya kimaskini, just imagine hii nyumba yote naishi mwenyewe, vyumba vyote hivi. Hakuna mtu mwingine anayekaa zaidi yangu. Eh?
Na niko mwishoni kabisa. Umeona wale nawaona madogo janja pale kama unavyoona. Hizo ni nyumba gorofa hizo, lakini mimi naziona kwa chini. Sasa kwa nini watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini Chief Goodlive aliamua kuambia watu walipie 200,000 ili kujiunga na group? Kwa nini? Nakupa sababu leo. Kwa sababu mwanzo nilikuwa sitaki mtu awe na namba yangu, wala sitaki kumwelekeza mtu, wala sitaki kumfundisha mtu chochote, wala sitaki mawasiliano na mtu. Nilikuwa nikiposti video na kausha, sitaki mtu yoyote. Lakini nikaja kuingia mtandaoni nikakutana na watu wamefungua akaunti nyingi, wanawaambia watu wao ni Freemason, sijui watawaunganisha Freemason. Nikakaa nikasema no, hii sio kitu kizuri, kinanichafua mimi. Kwa hiyo wale watu ambao watanisikiliza na kufuata mimi ninachowaelekeza, kuwaelekeza kuhusiana na white magic, sio masuala hayo ya Illuminati, si Freemason, mnaenda mnaua ndugu zenu, mnafanyaje, upumbavu tu. Yaani mimi mtu ambaye anatafuta kuwa Freemason namuona ni mpumbavu, wakati ana uwezo wa kutumia nguvu za ulimwengu. Huu ulimwengu tunaouishi una nguvu zake ambazo ukiweza kuzitumia basi unaweza kujiponya magonjwa. Mshaniona mimi nimeumwa, nimelazwa hospitali, mshaiona? Mshaiona mimi siku nimekaa nasema mimi naumwa? Ushaiona mimi kuna siku nakwambia sina hela? Kwa sababu ninatumia nguvu za universe, natumia white magic. Na wewe una nafasi ya kujiunga na white magic leo hii. Namba nataja tena ili watu wasije wakasema oh, tulienda sehemu tulitapeliwa kwa sababu namba yako hatukuijua. Haya, namba hii hapa. Ni unataka jiunge, utaki, sio lazima. Swala la kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu sio lazima, ni wewe kutaka kujua kutumia nguvu zako binafsi. Mimi niliweza kutumia nguvu zangu, ndio maana unaniona leo naishi maisha na kuinspire wewe. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kuishi maisha yako na kuinspire watu wengine, au hata kama utataka kuishi maisha low key ni maisha yako. Lakini jijue, jitambue, jua nini ufanye, kwa sababu wengi mnapata mitaji lakini mnaenda kufanya biashara ambazo sio biashara zenu, mnafulia, mnafeli. Namba hizi hapa. Unataka jiunge, utaki kojoa ukalale, sio lazima. Toka nimeanza kutaja namba, kama namba hujashika basi utakuwa tu hutaki kujiunga, utajijua mwenyewe na maisha yako. Lakini kama umemwomba mtu hela amekunyima, achana na mambo ya kusema oh, hakuna ajuae kesho. Hata wewe hujui kesho yako, mpumbavu wewe. Unaweza ukaendelea kuishi maisha ya kipumbavu hivyo hivyo mpaka unakufa. Eti oh, hakuna ajuae kesho. Nani kakwambia? Mimi najua kesho. Kesho wewe hujui kesho ni juma ngapi? Kama hujui kesho ni juma ngapi ni mpumbavu. Haya, andika kwenye comment hapo, kesho ni juma ngapi? Usipoandika ina maana wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Na namba ya kujiunga nimekuonyesha hapa. Utaki kojoa kalale, kata video.